Ndio maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili 10:5, moja nisomee hapa.
Neno la Mungu linasema tukiangusha mawazo na kila
Tukiangusha nini?
mawazo,
Mwambie jirani yako, tukiangusha nini?
mawazo, mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukiangusha nini? Ehe. Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo kumbe unachotakiwa ni kuyaangusha mawazo, kufunga milango ambayo inaweza kupitisha wazo kinyume na kile ulichokuwa unakiomba. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wazo tofauti na kile ulichokuwa umekiamini wakati unaingia kwenye maombi. Unapoangusha, unapoziteka, shetani anapokuja, anapotaka kupitisha kile kitu kwenye lile lango la mawazo, anakuta pamefungwa. Kwa kinachobaki ni kwamba mbingu zinaendelea kushughulika na kile ulichokiomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo tunatakiwa kufunga mlango wa mawazo. Mawazo yanaweza yakakutoa kwenye kusudi la Mungu uliokuwa unaomba wakati ule. Kuna wazo linaweza likainuka ukajikuta hata kile ulichokuwa unaomba kimepotea. Kwa cha msingi, ukimaliza kuomba, haijalishi ni maombi ya mfumo gani, haijalishi ni ya masaa gani, lakini mara tu unapomaliza yale maombi ambayo ulikuwa umejidhabihu mbele za Mungu, basi funga mlango wa mawazo na ziteke fikra mbovu. Kila ulichokiomba kibaki kumtii Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema mlango wa mawazo na ufunga kwa jina la Yesu. Sema kila kinachoinuka kupingana na kile nilichokuwa nimekipeleka mbele za Mungu, sema huo mlango ninaufunga kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema huo mlango ninaufunga kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mlango wa makwazo. Mlango mwingine wa kufunga ni mlango wa makwazo. Watu wa Mungu, shetani anajua kabisa huwezi kwenda baa, si ndivyo? Huwezi kwenda wapi? Pale ukitoka kwenye maombi. Kweli si kweli? Yaani unatoka kwenye maombi hapa unasema naenda nikarelax kidogo. Huwezi. Anajua uko huwezi kupata. Hauwezi ukatoka kwenye maombi ukasema nikapige kafegi. Si ndivyo? Au nimetoka kwenye maombi kwa kweli nikazie light. Anajua uko ulishatoka, ulishahamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anachofanya, anatafuta namna ya kukukwaza ili kukutoa kwenye kile cha kimungu. Ndio maana unaweza ukatoka umeomba, unafika nyumbani unasikia mtoto amekula ile mboga yote. Umetoka huko umesema, yaani kwa kweli nimemuona Bwana. Si ndivyo? Katika maombi ya leo nilikuwa na uwepo usiokuwa wa kawaida. Alafu unafika nyumbani unasikia yule nyau alifunua sufuria. Na unapokelewa tu, yani cha kwanza, hebu fikiria shetani alivyo. Cha kwanza unapopokelewa, hawasemi hata shikamoo, unasikia tu mama, mboga zote. Na ulikuwa ndio umemaliza saba zako kavu. Na unasema baadaye, kwa sababu yule samaki nilikuwa nimepanga ninywe supu kwanza. Alafu unasikia tu mama, paka, yani paka sufuria limebaki jeupe. Unaanza tu kujifyonya. Yaani mapaka mengine yanakwaza. Au unafikia tu unasikia uliweka uji wa maziwa kwenye chupa yako kwamba nitakapomaliza maombi, umenunua mama watu au baba watu na vitumbu. Unaona vitumbua umeenda navyo nyumbani kwamba nifungulie. Unafika pale unakuta kuna kale katoto ambako huwa kanatoa taarifa, sema katoa taarifa. Kwa sababu kwenye nyumba lazima kuna katoto kamoja tu. Kapo katoa taarifa. Inawezekana hata wewe wakati mdogo ulikuwa hivyo hivyo. Ni sasa hivi tu Bwana amekusaidia. Hawakosagi hao. Yaani wewe kabla ya anaweza ikaanza salamu, cha pili taarifa zinaanza.
Namshukuru Mungu atakuwa wangu wapo. Kifikaga tu nimeshuka kwenye gari, cha kwanza ninaanza na taarifa, baba walinisukuma hapa, na hawasemaji uongo hao. Akisema walinisukuma, ni kweli walinisukuma. Walininyima kitu fulani, ni kweli, hawasemagi uongo. Sasa unafika pale unaambiwa shikamoo mama au shikamoo baba, amevunja chupa yote. Yaani cha kwanza kuna hasira fulani inakuja, alafu ile hasira unasikia ndani kumechemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadhani ni kawaida, kumbe shetani alichofanya aliona hawezi kukukwaza kwenye kingine, akatumia tu kale kachupa ka uji. Tukiachana na uji, inawezekana maziwa hayo pia ulinunua, si ndivyo? Unasikia ndani kumeanza kuchemka, unaanza sijui ni kila pue, unamuita kwanza, wewe mshenzi wewe, tayari ushaanza kutoka. Takufumua. Kufumua mimi. Unaingia chumbani. Ukiingia chumbani unaangalia hakuna alternative nyingine unayoweza kuitumia wakati huo. Unabaki tu unajifyonya, yani wameniuzi sana, nimekwazika. Umetoka kujidhabihu mbele za Mungu, lakini kama utafunga mlango wa makwazo, kuna namna shetani atakutoa, na akishakutoa yale yote uliyoyaomba yamepotea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Unafika nyumbani tu unasikia mtoto aliiba ile 2000 ambayo ndio ulikuwa umekusudia kununua mchele. Na alivyoiba mama ametunulia wote pipi na sisi tumekula. Hebu piga picha sasa. Ndio ilikuwa imebaki ile buku mbili kwamba ninunue mchele. Unaanza yaani mtoto sijui shetani. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo milango ifungwe katika jina la Yesu. Utakapotoka kwenye maombi usikutane na kwazo lolote, sema amen kwa jina la Yesu. Yale maombi uliyoyaomba yabaki kuwa manukato, mbingu ziendelee kuyafanyia kazi. Shetani asikutoe kuanzia leo. Ikiwa leo ni tarehe moja, kila maombi utakayoingia makwazo hayatakuwa fungu lako. Sema amen kwa jina la Yesu. Makwazo hayatatokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatamani ile hoja yako, ile haja yako ifanyiwe kazi kama ulivyoomba. Lakini unapokwazika unajitoa mwenyewe kwenye laini. Kuna mtu ananielewa? Yesu akasema hivi, makwazo hayana budi kuja. Yaani makwazo ni lazima kuja, lakini yanatupasa kuyashinda. Na kuyashinda ni kuzijua hila yamekujaje. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana Biblia inasema msikose kuzijua, kwa sababu anajua kabisa likija, kama umemjua, unazijua hila zake, wala hautalalamika kwamba kwani uji ndio utanitoa kwenye nani. Mimi najua Mungu atanisaidia tu. Mimi ninajua tu, kwani uji, chupa ni ya kwanza kununua? Mbona mimi mwenyewe nilivunja wakati niko mtoto, nitanunua nyingine. Unapofanya hivyo, huo mlango umeufunga na mambo yako yanaanza kwenda. Sema amen katika jina la Yesu. Na utasoma katika kitabu ile ya kwanza, utasoma katika kitabu cha Luka 10, Luka 17 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutasoma, utaiandika tu. Lakini mlango mwingine ambao unatakiwa kuufunga ni mlango wa kukatishwa tamaa. Mlango wa tatu baada ya kuomba. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Mlango wa tatu ni mlango wa kukatisha tamaa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani huwa anajua kabisa jambo lako limefika kwa chifu, sema kwa chifu, sema kwa master. Anajua kabisa, yaani ni sawa sawa. Wafanyakazi si mpo hapa? Si mko hapa? Kama unafanya kazi nyosha mkono. Kwa mfano ulikuwa na madai, si ndivyo? Na umeandika barua, ukaona kabisa barua yako imefika kwa mtu ambaye akishasema apewe unapewa. Huwa moyo wako unajisikiaje? Yaani kwa mfano, tuchukulie mimi ndio bosi wako. Sema amen.
Amen.
Ukasikia lile jambo lako mchungaji analifanyia kazi, unajisikiaje? Si unajisikia amani? Unaona limefika sehemu salama, si ndivyo? Na unajua kabisa majibu yangu yatatokeza, si ndivyo? Kuna kitu nategemea kukipata. Sasa shetani huwa anafanya hivi, akishajua maombi yako yamefika, anachoanza ni kuanza kuleta scenario za kukukatisha tamaa. Ndio maana watu wengi huwa wanaomba, alafu mwishoni wakati majibu yamekaribia ndio wanaacha kuomba. Ndio maana Biblia inasema katika Luka, imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate nini? Kwa sababu kuna watu majibu yenu yalikuwa yamekaribia, na the moment yalipokuwa yamekaribia ndipo hapo hapo ulipoacha kuomba. Ulikuwa unaomba, Bwana Mungu nipe mume. Mungu ameshamtengeneza we, sasa anamtoa Ntendo kumleta, anamtoa EAGT Ntendo, anamleta EAGT Ngome ya Yesu, anamhamisha kule kwa sababu ya shughuli zake za kikazi, anamleta hapa. Wakati huo wewe umeomba ni miaka miwili. Sasa wakati Mungu anafanya mchakato, unajua Mungu huwa hakurupuki na mambo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu huwa hakurupuki. Mungu sio wa kukurupuka. Mungu ni mzee wa hatua kwa hatua, na anapofanya hatua anakitengeneza kitu kulingana na vile anavyokuona wewe. Kwa sababu angekuwa anafanya tu, umeomba baba, naomba mume, kesho huyo hapa. Kuna watu wangesema unadhani kumpata mume kazi ni rahisi? Au umeomba tu mke, yaani umeomba jana, leo. Ni kweli Mungu anaweza kufanya hivyo kulingana na yeye anavyoona. Halo, sio kwamba hawezi, lakini Mungu anazo hatua. Wakati mwingine anaanza kumshepu tu tabia. Halo, yaani muda ule unaoomba ndio anamtengeneza. Kuna katabia ka kununa nuna, kujinunisha, Mungu anakaondoa. Anajua akija kwako akiwa na katabia kakununa, kuna siku atakula ngumi. Kuna watu wananielewa vizuri. Kwa sababu kuna watu wanaweza, kuna watu ni nature yao, anaweza akaamka tu asubuhi za asubuhi za asubuhi, we vipi? Sasa Mungu akishaona ako katabia wewe katakusumbua na kuna kitu umekibeba, anamchelewesha kumtengeneza. Mungu amtengeneze kwa jina la Yesu. Mungu amtengeneze mtu wa kusudi kwa jina la Yesu. Mungu amtengeneze mtu wa kukuvusha hapo ulipo. Narudia, Mungu amtengeneze mtu wa kukuvusha hapo ulipo. Kuna mtu Mungu anamtengeneza ili akuvushe hapo. Kuna mtu amebeba majibu yako, ila sasa sema wewe una haraka kuliko Mungu. Kuna watu wanataka apate kazi leo leo, apate anunue gari leo leo, ajenge nyumba leo leo,